Mama amechora kafulawa hapo, yani tunatengeneza udongo, tunaweka maua hapo, tumechora hapo watoto, tunasalamiana, tunaandika hapo chini Merry Christmas. Jina la Bwana likapewe sifa. Na naamini ya kwamba hivyo hivyo saa hii kuuliza mtoto yeyote ni nyakati gani ambazo tuko ndani, atakwambia tuko kwa Christmas. Jina la Bwana likapewe sifa. Na niko sure ya kwamba hata kuna watu ambao wanaandaa vyakula tofauti tofauti. Wengine ilikuwa kama yani kule nyumbani wakati kama huu siku ya leo ndio sasa wanaonja pusa kama imeiva vizuri ama bado haijaiva vizuri. Na inakuwa ya kwamba sasa wacha hiyo pusa iive leo, inafaa iive leo, wakunywe leo, lakini sasa wanataka wakunywe kesho ikiwa chungu kabisa, yani imeiva leo, leo iko ready, lakini watakunywa kesho. Hiyo yote ni maandalizi ya Christmas. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata wengine wameondoka hata maeneo yao wanakaa, wanaenda kutembelea watu ama wanaenda kuogelea kule pwani. Wanaenda tu, una waste pesa yako 5,000, 50,000, unaenda una waste siku moja. Na hata kuna wengine leo hii ninapoongea, wengine hawaongeleshani kwa manyumba zao. Ni kwa maana wakati huu ama msimu huu ni msimu wa Krismasi, na watoto pamoja na mama lazima wakuwe na nguo mpya, na Bwana hana uwezo. Na ninapoongea wakati huu niko sure ya kwamba kuna baadhi ya nyumba ambazo zimevunjika. Kuna baadhi ya wanaume wamechukua wanawake wa wenyewe wamepeleka, wanasema ni out, na wameacha wanawake wao kwa manyumba. Hiyo yote wanasema ni Christmas. Kwa hiyo wakati huu ni wakati watu wengi sana huinua madhabahu katika maisha yao. Jina la Bwana likapewe sifa. Lakini leo nakuuliza, ni madhabahu gani unainua mwezi huu wa 12? Unafika wakati ukichunguza sana utapata ya kwamba wakati huu wa mwezi wa 12 na mwezi wa 8 na mwezi wa 4 ni miezi za mikosi. Watu wengi hukufa sana, kutolewa sacrifice. This is the month of sacrifice. Jina la Bwana likapewe sifa. Lakini nataka nikupeleke katika maandiko ukaelewe umuhimu au maana ya mwezi huu wa 12. Jina la Bwana likapewe sifa. Mwezi huu kila mahali unapotembea watu wanaimba tu ya kwamba Yesu anaendelea kufanya nini? Kuzaliwa. Except Jehovah Witness. Wanasema Yesu hakuzaliwa, kwa hiyo hakuna haja ya kusherehekea. Kwa hiyo Bwana amenipa neema ili nikakufungue tu macho kajue umuhimu wa mwezi huu wa 12 na nyakati hizi ambazo tunaishi ndani. Jina la Bwana likapewe sifa. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati Yesu alizaliwa kulikuwa na matukio ambayo yalikuja yakatukia. Yesu alizaliwa ili afulfill the prophecy of Prophet Isaiah. Jina la Bwana likapewe sifa. Ya kwamba itafika wakati mtoto atazaliwa, na baada ya kuzaliwa mtoto huyo ndiye atakomboa watu kutoka kwa dhambi zao. Praise be to God. Kwa hiyo ni vyema uelewe ya kwamba wakati huu wa Krismasi, this is a month of deliverance from the Lord. Jina la Bwana likapewe sifa. Mambo yote ambayo umetenda mwezi wote tangu mwaka ulipoanza Januari, ukafanya vituko zako zote, ukaanguka, Bwana akakusaidia, ukachanganyikiwa, Bwana akakusaidia. Bwana mwezi huu ni Bwana amekutumia mkombozi, anakukomboa.
Likapewe sifa. Mwezi huu ni mwezi wa kufanya nini? Kukombolewa na Bwana. Wakati huu ni wakati wa kukombolewa na Bwana. Jina la Bwana likapewe sifa. Na wanda maandiko yametuambia ya kwamba mtumishi wa Bwana akasema in verse number 21, and he shall bring forth a son, and you shall call his name Jesus, Savior, for he shall save his people from their sins. Jina la Bwana likapewe sifa. Kwa hiyo kama Yesu hangezaliwa, dhambi zetu hazingekombolewa, hatungekombolewa. Jina la Bwana likapewe sifa. Kwa hiyo ni vyema uelewe ya kwamba unasherehekea siku kuu ya kuzaliwa kwa mwanawe Yesu. Ni kwa maana kupitia kwa kuzaliwa kwetu nimekombolewa. Jina la Bwana likapewe sifa. Kupitia kuzaliwa kwake nimefunguliwa. Kupitia kuzaliwa kwake kila laana ambayo ilikuwa imesimama katika maisha yako, mwezi huu ni mwezi wa kukombolewa na Bwana. Mwezi huu ni mwezi wa kufunguliwa na Bwana. Mwezi huu ni mwezi wa kuhurumiwa na Mungu. Kwa jinsi gani Bwana akaupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe wa pekee aje ulimwenguni, ili kupitia ulimwengu watu wote wakakombolewe. Jina la Bwana likapewe sifa. Kwa hiyo mwezi huu ama nyakati hii ni nyakati ambazo najua ya kwamba unapendwa na Bwana, unapendwa na Mungu. Jina la Bwana likapewe sifa. Mwimbaji alisema ya kwamba hakika jamani, sisi tunapendwa na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ni nyakati ambazo najiita mkutano, ukitafakari tu wema wa Bwana, ukitafakari jinsi Bwana anakupenda, jinsi umenyenyekea tu, jinsi umekuwa tu stubborn, jinsi umefanya mambo yako, lakini bado Bwana amekutumia mwanawe ili ukakombolewe. Praise be to God. Ni wa neema, huyu Mungu ni wa neema kubwa. Jina la Bwana likapewe sifa. Kwa hivyo mwezi huu ni mwezi wa kukombolewa na Bwana. Haleluya. Na neno la Bwana linatuambia ya kwamba wakati Yesu alizaliwa, kuna watu ambao waliuliwa. Mfalme alikuwa ameamuru ya kwamba kila mtoto ambaye yuko chini ya miaka 2 afe. Nataka ukafanya utafiti wako mwezi huu wa 12, watu wengi sana hukufa. Watu wengi sana hukufa kupitia maandiko yakatimia. Praise be to God. Lakini kile ambacho kinanifurahisha ni ya kwamba Mungu aliachilia mwanawe wa kipekee ili yeyote amwaminie ataokolewa. Si wote wataokolewa, yeyote amwaminie. Jina la Bwana likapewa sifa. Kabla wapendwa waondoke waende Krismasi, niliwaambia kwamba wakati mnaenda nyumbani, ninawaachia kitabu cha Joshua 24 verse number 15. Amueni ni nani mtafuata, msije mkachanganyikiwa na msije mkachanganya. Jina la Bwana likapewe sifa. Jana nilikuwa naongea na Gary na nikawa natamani sana ndani ya moyo wangu nipatane na Ruth, na si eti nimwongeleshe kwa simu. Sikuambia mtu yeyote, sikuambia Kerry, sikuambia Ruth mwenyewe. Nikawa naambia Bwana hapa siku ya leo, Bwana niletee tu Ruth, na Bwana akamleta. Jina la Bwana likapewe sifa. Kwa hiyo Ruth, nitakuongelesha ukiwa na Kerry. Ukisikia usikie, usiposikia sawa, itakuwa. Na leo hii nawaongelesha nikimaliza na nawa mikono, ndio chochote kitatokea baada ya hiyo kiwapate nyinyi wenyewe, msilaumu mtu. Naona Davini anaanza kuwahurumia. Jina la Bwana likapewe sifa. Kwa jinsi gani Bwana aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe wa pekee, Akazaliwe ili kupitia kwake mimi na wewe tuokolewe. Praise be to God. Kwa hiyo mwezi huu wa 12 ni mwezi wa kuokolewa na Bwana, si mwezi wa kujenga madhabahu ambazo haziambatana na neno la Bwana. Hapana, ni mwezi wa kukombolewa na Bwana, ni mwezi wa kuondoa kila madhabahu ambaye haiambatana na neno la Bwana, ni mwezi wa kutembea kulingana na neno la Bwana, ni mwezi wa kutembea kulingana na mwito wa Bwana. Jina la Bwana likapewe sifa. Nilikuwa naomba sana nikiambia Bwana, kama kuna watu wangeenda nyumbani wachanganyikiwe, Bwana wasaidie tu wasiende, wabaki tu na mimi hapa. Nashukuru Bwana kwa maana mko hapa mnanisikiza siku ya leo. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Evans alikuwa anasema by 25th niko nyumbani. Na naambia, naamini Bwana ya kwamba hataenda hiyo 25th, atakuwa na mimi hapa tu tukisherehekea hapa kile Bwana ataleta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba ukiona mkono huu utafanya utende dhambi, kata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Simuulize Masi mwenye alikuwa ameshapanga venye anaenda, sijui tarehe ngapi, ndio huyu wako hapa, ndio huyu tu. Ni kwa maana Bwana anajua angeenda angefanya nini? Angechanganyikiwa, angekuja hapa kwa zero, tena tunaanza square one. Bwana Yesu akapewe sifa.
Amen.
Neno la Bwana linasema ya kwamba baada ya Yesu kuzaliwa, alizaliwa ili akatimize the prophecy, to fulfill the prophecy. Bwana Yesu akapewe sifa. Yaani Bwana anakupenda kiwango kipi? Behold what manner of love that the Father has given unto us. Behold what manner of love that the Father has given unto us, that we should be called the sons of God. That we should be called the sons of God. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Wakati huu ambao nanena, ama wakati ama mwezi huu ama nyakati hizi ni nyakati za kuwa sensitive, ni nyakati za kusikiza kutoka kwa Bwana. Usipokuwa sensitive, usipokuwa makini, nyumba yako imeisha. Mwezi huu wa 12. Mwezi huu ni mwezi ambao usipokuwa kini kwa Bwana, usiposikia sauti yako kwa Bwana, relationship yako na mtu hakuna, your relationship cancelled. Jina la Bwana likapewe sifa. Nataka nikakupe tu mfano kupitia hapa maandiko. Hata ukiwa wewe kusema ukweli, wacha niulize Keri ambaye anaamini Mungu ni kwa maana apate yule ambaye ataishi pamoja na yeye. Wewe yule mwanadada ambaye tuseme uko na yeye ako kule Bungoma ama ako kule Kisii ama kule kwenye yako, wewe ndio najua, mimi sijui. Alafu patana na yeye ni mjamzito na si wewe yenyewe, sio wewe ya ukweli, utafanya nini? Na ile inaonekana wazi, si eti ni ile ya ndani, ile inaonekana imetokeleza, wewe utafanya nini? And you are not responsible.
Utaachana na yeye.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Wacha niulize Evans, kwa maana mke wako yuko nyumbani. Evans, mke wako yuko nyumbani, saa hii ufike nyumbani unapata pia ako na mimba na sio yako kwa sure. Umekaa hapa 10 months. Alafu unafika na hujaenda nyumbani within hata 1 year, lakini unafika ako mimba ya miezi 7 na ile inaonekana iko serious. Wewe utafanya nini?
Mtuma kwao.
Utuma kwao. Ndiposa nimesema ya kwamba Kuwa sensitive mwezi huu ni mwezi wa kuachana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yusufu alipata Mary akiwa mjamzito na yeye hakuwa responsible, hakuachana na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mkiwapata wako hivyo, msiachane na wao. Pengine ni Roho wa Bwana aliingilia kati. Kwa hiyo sikize kutoka kwa Bwana, uulize Bwana, na kama yeye anaitwa Mary, uulize Bwana. Lakini kama anaitwa majina zingine Josephine sijui nini, uliza Mungu kama alimbadilisha jina. Jina la Bwana likapewe sifa. Inakuanga machungu ndugu yangu wapendwa, na naongea nikisimama hapa niko na machungu ndani mwangu. Ni kwa maana kuna yule atanajua alikuwa anakaa hapa tu, na bado anakaa hapa Nairobi. Wakati ameenda nyumbani anapata mke wake ako mimba. Watu wengine wanamjua wako hapa na ako mimba na sio yake, na mpaka amezaa mtoto. Na hata mwingine wanamjua hawa, wanasemanga sio vizuri kumention, na mention kwa maana alifanya. Peter Kamanda mnamjua. Wakati alipata mtoto na huyo mke wa uncle wa Anaclet, si mtoto alimfanana tu, lakini nini kilifanyika? Anaclet hakuacha mke wake. Jina la Bwana likapewe sifa. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kwamba nyakati hii usipokuwa sensitive, nyumba yako haiko. Bwana Yesu apewe sifa. Madam David, ukitaka kuvaa ile kitenge venye mama nani amevaa, nyumba yako hakuna. Ni kwa maana kwanza mwezi huu ndio pesa inakuhepa, inakuona inakuhepa. Ikikuona tu umefika hapa inakula kona. Jina la Bwana likapewe sifa. Kwa hiyo nyakati hii lazima ukuwe sensitive ndio nyumba yako isivunjike, ndio relationship yako isimame. Be sensitive. Sikiza kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu akapewe sifa. Na nyakati hizi ni kutii kila ambacho Bwana amenena kupitia watumishi wake. Wakati Mungu alinena na Yusufu kupitia malaika, akaambia Yusufu, usiogope kumchukua mke Mary kama mke wako, ni kwa maana hii maneno naona ni Roho wa Mungu aliingilia kati. Yusufu hakukataa, akasema ni sawa, sasa nitafanya nini kama Bwana amenena? Praise be to God. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi wa kunenewa kwa na Bwana, ni mwezi wa kusikiza kutoka kwa Bwana. Usisikize sauti zingine, hapana. Ni nyakati za kusikiza kutoka kwa Mungu. Sikiza Mungu anasema nini, na chochote ambacho Bwana amenena wache kaende hivyo. I'm trying to imagine ni nini wewe mwenyewe, nataka tu ujiulize, uliza mwenzako, wewe unaona kama Yusufu angekuwa kama Evans na Keri mwenye amesema ninawaacha, kungefanyikaje? Uliza neighbor. Yaani David Hussein, uulize neighbor. Jina la Bwana likapewe sifa. Kama Yusufu angeacha Mary licha ya kusikiza kutoka kwa Bwana, angeacha, kungeendaje? Jina la Bwana likapewe sifa. Ni vizuri kujua kuliendaje ukafika jinsi umefika. Haleluya. Ni vizuri kujua ni kwa nini hujanunuliwa nguo mpya na wengine wamenunuliwa nini? Nguo mpya. Haleluya. Si eti hajanunuliwa because pengine hana pesa, na wewe unasema kama si hivyo mimi naenda kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka unasikia wengine wanasema si ulinitoa kwetu, nilikuwa nimekosa nini? Na wewe wakati ulikuja ulikuwa umekosa nini? Yaani badala ya kujiuliza maswali, kabla uulize mtu swali, jiulize wewe Mwenyewe. Ni wanda Biblia inatuambia in the book of Luke chapter 6 verse number 32 up to 43. Kabla unyoshee mwenzako kidole, tazama ile nati kubwa iko machoni mwako. Ndio angalie kale kapoli kadogo kako kwa macho ya nani? Jina la Bwana likapewe sifa. Kwa hiyo ni tamaa ya moyo wangu, watu wote ambao wameitanishwa na Zion, sitaki kusikia tunaenda kwetu sijanunuliwa nguo, naenda kwetu hatujapewa shopping, sijui naenda kwetu. Alafu bado nalia, unaambia Bwana mniombee, simama na mimi kwa maombi, baba nani siku hizi simuoni vizuri. Mimi siombangi vitu kama hizo. Hizo wewe mwenyewe funga uombe. Bwana akikusikia kuhurumie sawa, asipokusikia sawa. Jina la Bwana likapewe sifa. Yusufu akakubali jinsi mke wake alivyokuwa na jinsi alivyokuwa amenenewa na Roho wa Bwana. Kwa hiyo mwezi huu si mwezi wa vitu condition, eti usipofanya hivi, eti sijui nini. Si wacha ikuwe hivyo tu basi. Jina la Bwana likapewe sifa. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Jina la Bwana likapewe sifa. Mwezi huu ama nyakati hizi si nyakati za kukaa nyumbani, eti wacha nikae nyumbani chije kuku, wacha nikae nyumbani niandae chapo, wacha nikae nyumbani nipige sijui nini. Fanya kile uliona kikifanywa kwa Biblia. Jina la Bwana likapewe sifa. Usiache kumwabudu Bwana kwa ajili ya ile kuku ambayo wamenunua ya kienyeji ama ile za madawa zinakuwa na 2 weeks. Yaani Mungu ananung'unika, badala ya kwenda kwa ibada tumejishughulisha na mambo ambayo hayako kwa maandiko. Jina la Bwana likapewe sifa. Ambia mwenzako wakati Yesu alizaliwa alivaa nini? Muulize tu. Na mwambie na wewe hii kitu ya nguo mpya ulitoa wapi? Unajua challenge ya watu ni kwamba tunaingiana na tradition, yani tunaingiana na vitu jinsi vilivyo. Mungu akatupa neema wakati wa kuumba mwanadamu, akamwambia nakupa uwezo na mamlaka ucontrol the earth. Leo hii ni wewe, dunia inafanya nini? Inakucontrol. Utakutana vijana tu, watoto wadogo, mfano amekuwa hapa sijui ameenda wapi, ameweka vitu zingine, na wewe ni mzazi una alama ujinga kama hizo kwa nyumba yako. Eti mtoto analia sijui ananyoa nini, sijui anaweka nini, ishindwe. Sijataja mtu, na kama ni wewe usibadilike. Bwana Yesu akapewe sifa. Nyakati hizi ni nyakati ambazo hatutafanya jinsi tunataka, hapana. Hatutaingiana na ulimwengu, hapana. No wonder nyakati hizi si nyakati za kwanza sasa kwenda kununua vichukua. Ukisema sasa ni manguo lazima nivae, nisipovaa hakuna maisha hapa. Ni tamaa ya moyo wangu, wanaume mnaonisikia, nunulia wake wenu nguo. Sijasema kuwanunulia ni mbaya kama mko na pesa, lakini kama ile mko nayo ni kidogo, nunueni chakula mkule kwa manyumba zenu.
Lakini kama ni lazima basi nunueni chakula, nunueni ile nguo na mlale hivyo bila chakula wiki mzima. Sasa kati ya nguo na chakula ni nini cha maana? Ni nguo ama ni chakula? Kwani wewe umevaa nini? Umevaa nguo. Huwezi chukua tu hiyo nguo umevaa na uvae tena.
Yes. Hawajanibaia.
Si tunabadilisha tu zile tuko nazo tangu Januari mpaka wa leo.
Hawajanibaia.
Jina la Bwana likapewe sifa. It is a month, or it is the season of fulfilling the prophecy. Bwana Yesu akapewe sifa. Nyakati hizi ni nyakati za kujua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Na uone wakati alizaliwa mtoto akapewa jina Yesu, maanake Emmanuel, maanake Mungu yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni nyakati ya kujua, nyakati ukae ukijua ya kwamba wakati huu Bwana ako pamoja na wewe, anatembea pamoja na wewe.
Amen.
This season the Lord God is walking together with you. Na ni vibaya sana Mungu anatembea na wewe, uko na Mungu na unaingia kwa club na umeokoka. Ni vibaya sana uko na Mungu, uko na yeye, unatembea na yeye, na wewe ndio unakonganisha wengine. Wewe ndio umekataa kupiga ile mrenda tu mzuri. Eti 25th mimi nikule mrenda over my dead. Afadhali nikae bila kukula. Ukae bila kukula, tumbo ni yako ama ni yangu? Nikiwa mimi napiga tu chakula ikaza hiyo mrenda tu vizuri, nawekelea hapo, natoa tu shati na baki na face na nachukua mguu mbaya naweka kwa mzuri, nakula na namaliza yote. Na kuachia vyombo uoshe.
Pastor, niko na swali. Na mbona ulisema kuku ichinjwe kesho? So let hiyo mrenda basi.
Kama iko ni sawa, na kama haiko hatuwezi kulazimisha ya kwamba lazima. It's not a must. Kuna wakati niliweka kwa status juzi, kuku imeandika mpaka kuku yenyewe imeandika, the blood of Jesus they kill me. Resurrection of Jesus they kill me. Ascension of Jesus they kill me. Na inauliza hapo, what did I do to you Jesus? Yaani mpaka kuku inalalamika hivyo. Sijasema kula kuku ni vibaya, lakini ni vizuri kama iko mkule kuku. Hata sisi tutakula hapa kesho, kila mtu akue hapa, tunakula kuku. Jina la Bwana likapewe sifa. Kile ambacho Bwana atafanya nini? Ata provide. That is what we will eat. Lakini lazima tukule pamoja hapa kesho. Lakini sasa kesho isifike mseme kama sio kuku hatupiki. Sisi tutapika, wale tutakuwa tutakula na wewe ndio kule kwako. Jina la Bwana likapewe sifa. Kwa hivyo ni nyakati ambazo ujue ya kwamba chochote ambacho kilikuwa kimeandikwa kinatimia. Praise be to God. Ni wakati ambao ujue ukae ukijiuliza ni nini ambacho Bwana alinena kuhusu maisha yangu. It is the season of fulfillment of the prophecy that the Lord God had spoken to you. Jina la Bwana likapewe sifa. Na nyakati hizi ni nyakati pia za kutembeleana. Mwambie mwenzako nyakati za kutembeleana na nyakati za kupeana gift. Jina la Bwana likapewe sifa. Lakini ukitembeleana, kumbuka Mungu, na ile gift itoke kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mkachungane sana pia na zile gifts ambazo mnapewa, zingine zitawamaliza nyinyi. Jina la Bwana likapewe sifa. Wakati Yesu alizaliwa alitembelewa, si ni kweli? Ni wakati wa kutembeleana. Na wakati alitembelewa hakutembea Mikono mitupu. Kwa hivyo wakati huu hata na nyinyi wakati mnatembeleana, msitembeleane mikono mitupu. Nunua kaunga, nunua ka slippers, nunua kapambuja, nunua kapatiko, enda furahisha mtu. Mtembelee, mwambie ndugu yangu, dada yangu, nashukuru Bwana amekulinda mwaka mzima, nimekuja tu kukuona na nimekuletea ka surprise. Unatoa ka lollipop. Jina la Bwana likapewe sifa. Kwa hiyo ni mwezi ama ni nyakati za kutembeleana, nyakati za gift. Mimi nimengoja tu gift yangu hapa, nione kama nitatembelewa na gift yeyote ama bado tu Bwana atakuwa Bwana. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ni nyakati za kutembeleana na ni nyakati za kupeana nini? Gifts. And the gifts were specific: gold, silver, and it was gold, myrrh and frankincense. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Na naomba sana wale ambao watanitembelea msiniletee doli, nitembelee letee kile naweza weka kwa tumbo jameni. Naelewa niko na watoto wanatamani doli hiyo, nitembelee na kile naweza weka kwa tumbo.
Lollipop. Lollipop.
Jina la Bwana likapewe sifa. So ni wakati wa kutembeleana na ni wakati wa kutoa nini? Gifts. Na nimesema ni wakati wa kusikiza sana kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kila ambacho Bwana amesema heshimu. Wakati Mungu alinena na Yusufu, Yusufu alifanya nini? Aliheshimu. Hakupingana na Mungu eti hapana, how comes hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mwezi wa kujua ya kwamba Bwana atafanya nini? Atakukomboa. Ni mwezi wa ukombozi kutoka kwa mikono za maadui. It is the month of deliverance. Praise be to God.
Amen.
Now, it is also the month of living, is the season of forsaking your responsibility and engaging to the responsibility of God. Ni hali ama ni nyakati za kuachana na mambo yako na ukaenende na mipango ama mambo ya nani? Ya Mungu. Let me give you a biblical example. When shepherds were told the history, the story of the birth of Jesus, what did they do? Wakaachana na hizo kondoo zao zile walikuwa wanachunga, wanaenda kumwangalia ako wapi. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
This is the season ya kuachana na hizo chapo, utafute uso wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Ninapomalizia this season, najua ni technical, is a technical season, lakini usi waste. Najua Davina ameacha tu 50,000, ataspoil, atajispoil ile siku. Nakutana na yeye ameshajichora flower kila mahali. Sasa wanaenda kushuka Westland na saluni ni hapa tu, wale wa Kayole ndio wamewahaiwa kule na wale wa Morem ndio wako kule Westland. So haizi shukiwa hapa, anaenda kushukiwa kule Westland. Kiti wanakalia wakishuka ni ile tu ya plastic ya hapa Kayole ndio wanakalia huko. So pesa iko juu, this my level, my style. Do not waste what you've gathered, what you've labored for all this time, waste na siku moja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Najua hata maziko na pesa ako nayo tu, ameweka ile ya 25th ajispoil. Ni tamaa ya moyo wangu, msi waste chochote ambacho mmesanya mkachinyima. Imagine nakutana na Davina ameweka mguu hivi eti ana save ya Christmas. Toka hapa mpaka Doni amesave 30 bob. Hivyo hivyo wiki moja amesave 150. Anaendelea kusave hivyo for kesho ajispoil. Do not do that. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni tamaa ya moyo wangu ya kwamba this is the month of forsaking What is behind you forsaking your responsibility and serving the Lord. Last but not least, mumeona leo tumeabudu sana kana kwamba hatutamwabudu Bwana, si ni kweli? Because it is the season of worshiping the Lord. When the shepherds went to where Jesus was, when the wise men went to where Jesus was, what did they do? They worshipped him. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
So this is a season of worshiping the Lord. Ni nyakati za kumwabudu Bwana, ni nyakati za kutafuta uso wa Bwana, ni nyakati za kukaa kwa maombi, ni nyakati za kumsifu Bwana. Lakini wao walikuwa wanamsifu Bwana kweli? Acha Mungu akusamehe. Amen. Praise be to God.
Amen.
Ni nyakati za kumwabudu Bwana. Wakati walienda mahali Yesu alikuwa amezaliwa, what did they do? They worshiped. The Bible records that they worshipped him. So it is the season of worshiping the Lord. This is not the season of drinking alcohol. This is not the season of doing immorality. This is not the season of letter to leave here. It is the season of worshiping the Lord. Jina la Bwana likapewa sifa. In the midst of all this, worship the Lord. Forget about everything that has happened to you, but worship the Lord. The Bible says they went to worship him. Na hata ulimwenguni kote wanajua ya kwamba this is a season of worshiping the Lord. Even the kings, the president, the whole world, it is known this is the season of worshiping the Lord. Do you know why? I give you the biblical example. Herod, King Herod, alijua ya kwamba Jesus, this is the season of worshiping. He told the wise men that, you see, go and find out where he is. Tell me, even though he lied, tell me so that I can also go and do what? Worship him. The reason for this season is to worship the Lord. Praise be to God.
Amen.
The reason for this season, Kelvin, is not to travel to Kitengela, is to worship the Lord. Wakati unaenda, unamwabudu Bwana kwa njia. Hallelujah. Na nimekuambia kule Kitengela unaenda unapeana gift. Usiende mikono hivi. Hallelujah. Na si season ya sasa kukaa jinsi tulivyo, wacha mimi nikunywe tu soda, nyinyi kunyweni hiyo pombe yenu, mimi nimeokoka, naenda mbinguni, siwezi kunywa hizo vitu na kunywa soda. Usichangamane na wao. Two cannot walk together unless they agree. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akasema if you cannot beat them, you do what? You join them. Na kama unajua miguu utafika kule ujaribiwe beyond, wachana kuenda kule. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
It won't reduce you. I told you and I've been telling you, my father, my grandfather was a rainmaker. Alikuwa anaitwa Kamanda Hamala. He was a rainmaker. Na nikawa naambiwa ya kwamba, akaniambia kuna wakati aliniita nikiwa na another cousin of mine anaitwa Albert, wengine wanamjua na wengine wamemsikia. Akaniambia nataka nikuachie hii na hii ndio mali. Hii ndio mali na kuachia kitu inaitwa kumukasa. Sasa hii ni kumukasa he hula hela alafu okanyole mali ngali. So nikamwambia ya kwamba mimi nimeokoka na siwezi kubali peana Albert. Sijui Albert alichukua ama alikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Na saa ile ni mtoto mdogo, sijafanya nini? Sijaoa. Kwa hiyo ni wewe kusimama imara na kumwambia mimi hapana, mimi ni wa nani? Wa Mungu. Usichangamane na watu ambao hawaambatani kulingana na neno la nani? La Bwana. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Hata leo hii mamangu ama babangu akiondoka hapa duniani, I cannot participate in those rituals ya kwamba lazima ninyolewe nywele, niende nikae hapo kwa kaburi hapo, sijui tuende kwa mto tuoge, na wewe umeokoka. Yale ni madhabahu ambayo unafanya nini? Unainua, itakuja kukufanya nini? Kukuhaunt. Na wala Biblia inatuambia kwamba tujitenge, tukatae damu ya nini? Ya ukoo. Haimaanishi kwamba utasema kuanzia leo mimi sio Mjaluo, mimi ni Mkisii. Hapana. Yaani vitu za kwenu unaachana nazo ambazo haziambatana nani? Na neno la Mungu. Jina la Bwana likapewe sifa. Simama imara katika Bwana na Bwana atawatetea. Simama kwa miguu yako.